Mume wake anakapeleka kwa mtume, kwa nabii, sijui kwa nani. Unafikiri labda anataka amuombee mume wake apate kazi, apate nini? Wapi? Wanaposema shika picha ya mtu afu omba, tamka kitu, yeye ameshikilia kapicha ka mume wake. Afe, afe, katika afe. Wamama hawa, baba, usiwaone wengi wanapendeza hivi. Hey! Yaani wengine usitafute majini yanafananaje. Ukimwangalia tu ni jini tosha. Tena jini mtoa roho. Kwa hiyo fikiria mtu ameshika picha ya mume wake na yeye anaomba, yupo hapo kwenye mahema, sijui kwa mtume, sijui kwa nani. Sasa baba, katika unasema rafiki anamuombea mume wake afanikiwe. Kumbe anasema unakuta huyu mbona anaomba maombi sauti haisikiki. Kumbe anasema afu kwa jina Hafi mtu katika jina la Yesu. Sasa nikamwambia yule mama, wewe unasema niombe maombi magumu ili mume wako afe. Nikasema mimi imani yangu sio kubwa sana kusafiri kwenda mbali. Nikasema imani yangu ni dhaifu kidogo. Naweza kuomba kwa mtu aliye karibu. Nikasema kwa sababu Biblia inasema heri wafu wafao katika Bwana wapate kupumzika baada ya tabu zao. Nikasema unaonaje badala ya kumwombea mumeo ni kuombee wewe uliye karibu ili upate kupumzika baada ya tabu zako. Akasema hey, hapana, hiyo. Kwa nataka mwenzake ndiye awai. Hivi wamama, kwa nini mnaamini sisi ndio wa kutangulia kufa? Maana hata mazungumzo yenu tukiwa sebuleni utasikia sasa usipoandika mirathi, sasa kwa mfano kifa. Hivi aliyekwambia mimi ndio nitatangulia nani? Yaani akili ya wanawake wengi wanaamini wakufa. Hata huyo jirani yako muulize kama anaweza kawa wazi. Muulize kwamba unaamini utatangulia wewe? Anakuambiaje? Kwa utasikia andika mirathi, mimi nisije nikasumbuka. Yaani unaamini tu kabisa kwamba mume wako ndio wa kutangulia. Sasa huyu mama, fikiria mwanamke mwenzenu huyu, naomba mumzomee kabisa. Mumzomee huyu mwanamke ambaye anaomba mume wake atangulie. Kwa hiyo nikasema tukuombee wewe, akasema umuombee yeye. Hivi hapa pana ndoa kweli? Unapoangalia hapa kweli? Huyu tukimsikia nyie akina mke mwema, mtamruhusu aingie kwenye kundi mwenyekiti? Huyu ni mama wa kumruhusu kweli? Si ataambukiza sumu kwa wamama wengine, na hao watachukua picha za waume zao kwenda kwa mitume. Alafu wenye tabia hii hata sura ameanza kuona aibu. Usiondoke hapo mpaka nimalize. Anaidai yuko bize na misosi wakati namkunguta pole pole. Sasa mwaka mwingine sio wa kumleta huyu. Na mimi najua huenda nisirudi, ngoja nimalize hapa hapa. Unafikiri kualikwa tena hapa ni kitu rahisi? Haleluya. Wangapi wanapenda hivyo hivyo na mwakani nije? Punga tu hata kama ni kwa unafiki, sasa tutafanyaje? Umevaa nguo nyeupe alafu uonekane kabisa kwamba unanichukia. Jikaze tu hivyo hivyo. Nikimbie haraka haraka, muda wangu naenda. Kwa hiyo taraka ya kwanza tumesema ni hiyo ambayo watu wanatarakiana kwa mahakamani inajulikana. Ya pili tumesema ni hii ambayo watu wanatarakiana lakini haijulikani kama wamepeana taraka, lakini humo ndani walishatarakiana. Kila mtu anaishi kivyake. Hakimu hajui, wazazi hawajui, na nani hawajui. Hata kienda kusalimia wazazi, mnaendeleaje? Vizuri, mkwe wenu anawasalimia. Lakini wanaishi tofauti. Yaani mume wako hajui mtaji wako na yeye hajui hujui pesa zake. Kila mwenye hela zinahama kutoka pochi kwenda bukuta, kutoka bukuta kwenda sindiria. Yaani zinahama bila mwenzake kuona. Mwanaume zinahama kutoka koti kwenda kabutura, bukuta nini, mpaka bafuni utafikiri jiwe la kujisugulia. Yaani anaogopa mwenzake asije akaziona. Kuna watu wamefungua akaunti mwenzake haijui ni benki gani, hajui password, hajui kinachoendelea. Lakini hizi nazo ni nyumba, na wengine wamo kwenye kundi la mke mwema. Unaona vituko?
Umemficha vingapi mume wako? Sasa wengine bahati mbaya hata nyumba anayojenga anamkwapua mumewe. Kwa hiyo matumizi, na hapa Arusha maisha yako juu. Kwa baba anaacha laki, anategemea baadaye atakutana na msosi wa kueleweka. Anarudi anakuta kabeji na sembe vinamwambia wao wao. Na vile tulivyo wanaume uruhusi kuhoji kwamba vile 100,000 ndio kabeji na sembe. Wewe nawa, omba Mungu avishushe kwa amani. Ndio najiuliza hivi kweli 100,000 ndio imekausha? Nawa. Anakuambia nawa, nawa. Kuna nawa anasema nikupakulie kingi. Unasema Mungu wangu, hiyo sukuma wiki itanisukuma kweli. Kwa hiyo inabidi ukaushe, unahoji ile laki, laki. Unakata ugali huko unasema laki. Hai. Mwisho anapiga kijembe. Maisha Arusha yako juu. Maisha Arusha hapa yako juu kabisa. Yaani huwezi kuamini kama hiki chakula cha laki. Yaani kumbe yani hapo imetumika shilingi 2000, zingine zinanunua simenti, anajenga nyumbani kwao, anafanya na kwao. Wa mama. Kwa hiyo hiyo ni talaka ambayo watu wamepeana, wako humo ndani kwa ndani. Sasa mwangalie jirani yako, unabadilika sura, ulitegemea Mgogo ataongea nini sasa? Huyu ndio mzee wa mawe, mzee wa kujilipua. Mahali popote nikifundisha sipataki marafiki. Na mimi nimejitoa hivyo. Ndio maana hata mwenyekiti nimwambia nitumie nauli. Hii najua naweza kumaliza hapa nisipewe, lakini bahati nzuri niko vizuri. Kwa hiyo hiyo talaka ya pili. Ya tatu ambayo ni mbaya ni ya rohoni. Yaani baba na mama walishapeana talaka, ila kwa muujiza wanalala mpaka kitanda kimoja. Lakini hawa ni wataraki waliotarakiana. Kwa hiyo haya yote aliyokuwa anasema mzee hapa, mbipu mwenzako, si fresh, si vitu gani, hata ukifurashi utasikia funika. Yaani unajitahidi kwa kumwandalia mazingira ili ajue saa 10 kuna mechi ya Simba na Yanga. Yaani hana habari, yani ndio utasikia nitolee kichefuchefu chako hapa, sijui vitu gani. Yaani moyoni alishamtaraki. Unajaribu hadi kumshawishi kwa vitu fulani wala. Kwa hiyo wanakaa pale, wanalala mpaka pamoja, lakini wametarakiana. Ndio maana wanaweza kulala wiki nzima, hakuna mtu anasikia hisia na mwenzake. Ndio kwanza kila mmoja anatupa mikono ya mwenzake. Yaani unashangaa hao wanaishija, lakini wanavumilia. Ndio maana ziko ndoa wanapaswa kupewa pongezi. Yaani ni magogo mawili yanaolala kitanda kimoja, alafu yanavumiliana saizi yana miaka na miaka. Hey, mke mwema. Haleluya, wana mke mwema. Kwa hiyo hizo ni talaka ya moyoni. Na ndio maana si umeona ulivyo smart, umekuwa attractive. Lakini kuna watu hata ukitokea kwa mume wako anaona kama ni mdoli fulani hivi. Kwa sababu moyoni ameshakupa nini? Talaka. Unajitahidi kujikomba, hakombeki. Unajitahidi wakati mwingine hata mbele ya watu sasa ili waone unaweka na mkono juu yako. Wako wanaume makauzu. Yaani kuishi naye mpaka ile siku ya mwisho. Kuna wanawake hapa mtapewa taji. Yaani Mungu atakupa taji kwa kuvumilia kuishi na huyo kauzu. Yaani unaishi naye mpaka kifo kitakapowatenga. Mungu atasema unastahili taji. Unamwonaje mume wako? Usitikise kichwa. Wewe usionyeshe kama swali linakuhusu. Jisemee tu moyoni kwamba mchungaji, kama kuna tuzo mimi nipewe. Amen. Kwa sababu hata yale aliyokuwa anasema hapa mzee, atake yeye. Na akitaka yeye ni kama afande, geuka kushoto, hivi, bye bye. Ni yeye tu mbambamba, kamaliza bye bye bye. Sasa unajua sasa kicho kinafanyika hapa ni nini kama sio kuchafuana tu. Kwa hiyo yote Haya unayavumilia mpaka mwisho, alafu hujamwambia mtu, hujawahi kusema kwa mtu. Yaani kuna watu hapa ni wife material, kwa sababu shida ulizo nazo ni nzito. Yaani wangekuwa wengine wasingevumilia. Hehe, tumesema kausha. Yaani kuna watu mpaka umefikia level hiyo, wewe ni wife material, kwa sababu hujawahi kumwambia mtu, hata mchungaji anakwambia mnaendeleaje? Vizuri baba, Mungu mwema anatutunza kwenye ndoa yetu. Wakati mwenyewe unajua sasa hivi ni mwezi wa 6, hujawahi kukumbuka kifo cha Yesu meza ya Bwana. Uongo ukweli? Sasa kwani kwa nini unajibu? Nimesema ukaushe. Kwa hiyo hizo ni talaka. Kwa hiyo tunapozungumza mambo haya tunajua, unasema mchungaji, unapataje uzoefu na experience ya mambo haya? Juzi nilikuwa nahubiri Dar es Salaam, mtu mmoja akaja akasema, we babu utakuwa mchawi. Nikasema kwani? Akasema umeniumbua, kuna clip moja umenisema nilivyo. Bahati nzuri sijawahi kukuona, nimekutana tu na clip na nyumbani kwangu kujui, lakini unieleza kila kitu. Baba wewe utakuwa mchawi. Nikasema pana, sisi tunamuomba Mungu atupe majibu ya shida za watu. Ndio maana kuna vitu naongea hapa, unasema huyu baba sio wa Arusha, hanifahamu, ndio tumeonana leo. Lakini kuna vitu naongea utafikiri mtu amenisimulia maisha yako. Usitikise kichwa kuonyesha kwamba ni wewe. Kausha, lakini moyoni tu. Unajua uzuri wa wanandoa, ukiwafundisha baba usiwaangaliage. Wakati mwingine wanakausha kama vile masomo hayawahusu. Yaani ukifundisha kwa mfano vitu vya kitandani nyumbani, wanakuwa kama hawahusiki, mpaka unajiuliza hawa watoto mlio nao ni malaika Gabrieli au yaani wanakuwa kama vile haya hawamo. Haya mama, mpaka ukifundisha mchungaji wanasema hey, anasema na hayo mchungaji. Sasa mimi na watoto watano, mnafikiri nimewapataje? Kama kuna mahali nilichukua take away mke wangu akala, ndo hii mimba ikanani. Haleluya. Dakika zimebaki 5. Mnaniongeza ngapi? 6. Saa nzima. Wengine mna wafanyakazi huko ndani wanaendelea na shughuli. Sasa hiyo tafasiri mliko kwenda nyie, siko huko. Namaanisha wanapika, wanadeki, wana kila kitu kwa hiyo. Changamoto ya pili. Changamoto ya ngapi? Ya pili. Ya kwanza mnaikumbuka? Kujikuta huko mikononi mwa mtu ambaye sio wa ndoto. Kuna watu mliangukia, usitikise kichwa. Usitikise kichwa. Kuna watu ambao unasema mchungaji kweli, mfano mimi sio niliyetarajia. Kwa sababu hakuna mwanamke anatarajia kuolewa na malaya, kuolewa na unajua hata mlevi anataka olewe na ambaye sio mlevi. Yaani mwanadamu ni mtu wa ajabu. Hata kama yeye ana maovu anatarajia olewe na mtakatifu. Ndio maana unakuta hata kwenye nyumba ya mwizi kuna kufuli. Na yeye anaogopa kuibiwa. Changamoto ya pili ambayo niieleze haraka haraka. Mfumo ulivyoiseti dunia kwa maisha ya ndoa umemuonea mwanamke. Mfumo. Naposema mfumo, najua naweza mambo mengine mzee anaelewa namaanisha nini. Kwamba sisi wanaume msikawaambie, lakini msikawaambie, iwe siri yenu. Wakati wanasema sitamwambia, ukimwambia ukafe. Haya, natengua kauli, lakini usikamwambie. Namaanisha mfumo ulivyo umembeba mwanaume. Mwanaume anahesabika ndiye mtu. Na bahati mbaya mzee, kwa sababu na yeye ni sehemu ya wanaume, anaweza akachukia anaposema hivi. Waliokuwa wanafundisha zamani, hata walioandika Biblia, wote walikuwa kina nani? Kwa kila kitu wamekiweka kiwe favored kwa Mwanaume. Na ndio maana mwanamke katika jamii tunayoishi amesetiwa kama property, kama sehemu ya mali. Na ndio maana hata ile zawadi tunayotoa, yale mnaita mahari ya kushukuru wazazi kulea na nini, yale mahari yametafasiriwa kama ni mali ya kuchukua kitu dukani. Kwa mwanamke ameonekana kama ni kifaa cha kazi ambacho kinaletwa kumfurahisha nani? Mwanaume. Ni kifaa cha kazi kwa maana kwamba kije kumzalia watoto, kimpikie, kimfulie, kifanye kila kitu. Kwa hiyo mwanamke ameondolewa kwenye position ya mtu, amewekwa kwenye position ya kifaa. Na hilo bahati mbaya hata wanawake nao wameyapokea hayo mawazo kwamba wao ni vifaa. Hata ukiangalia post zao, status, utasikia anaweka picha yake anasema chombo ya fundi. Yaani kwamba yeye ni kifaa cha mtu ambacho kuna mtu anaenjoy kwake. Yaani yeye ni kifaa. Na ndio maana angalia wachungaji wakishafunga ndoa, kijana kabla hajaoa, tangazaji wangu hapo ambaye ndio mtu anarekodi na rekodi haya mafundisho kwa sababu siku hizi natafutwa sana. Kila ninachofundisha watu wanakikata, wanakiedit, wanatukania watu. Ndio maana nayarekodi ili ukikata ukitukana watu nikupe content nzima ya mafundisho yote. Amen. Ndio maana mnaona nimemleta arekodi haya. Maana wengine hapa mtakatakata utasema Mgogo asema. Nitawapa nani nzima watu waone mtiririko wa kile nilichokuwa nakifundisha. Juzi hapo tulikuwa na mama tumeinuka mahali fulani, tumefundisha fundisha, wakakata kata. Wakasema, wakawa wanaandikia Mgogo Mponda profesa. Bahati nzuri mama alikuwepo, aliona mtiririko wote wa mafundisho, akanipigia simu usiku. Akasema mwanangu, nisingekuwepo ningesema labuda. Lakini nimesikiza kila kitu. Wanakuchafua tu baba. Bado mimi nakuamini na mimi ni mfuasi wako. Kwa ndio maana vitu hivi navirekodi kwa ushahidi. Msione kama nimewaingilia pati yenu kuleta mtu wa kurekodi. Wala hatuvinani kokote, lakini tuwe navyo kama kulinda huduma zetu. Amen. Mnanisikia? Kwa hiyo sasa niliwahi kusema mwanamke anaonekana kama ni kifaa cha nini? Cha kazi. Na nyie wamama mmelikubali kwamba nyie ni vifaa vya kazi. Kwa ndio maana mchungaji akifunga ndoa kabla mtu hajaoa, namtolea mfano kijana wangu. Huyu kijana wangu bado hajafunga ndoa, tutafunga mwaka kesho. Atakapooa, lakini hapo alipo anapiga deki, anafua nguo, anajipikia chai, anatandika kitanda, anafanya kila kitu. Yaani mikono yote na macho na miguu anavyo. Siku mchungaji akishashika mikono akasema natangaza kusaga na mke wake, sasa wamekuwa mtu na mke wake. Ile anaishusha mikono hivi, tayari mikono ya mwanaume inakatika hapo hapo, miguu inakatika hapo hapo, macho yanakufa hapo hapo, anageuka na kuwa mlemavu. Mkifika nyumbani, kwa sababu mentality anaamini nimechukua kifaa cha kunifanyia kazi. Wamama poleni sana. Ukifika nyumbani unaanza kuziona amri. Anasema nataka chai. Yaani kama vile yeye hajui jiko, hajui sufuria, hajui majani yanapatikana wapi, sukari iko wapi. Yaani ni kipofu, hana mikono, umhudumie. Kwa anasema chai, chai, chai. Unamletea chai meza na anasema haya mimina, mimina. Kama yeye vile hawezi kufungua chupa, hawezi kumimina. Ukimimina anasema niweke vijiko viwili. Yaani kama vile yeye hawezi kuweka na nikoroge, nikoroge. Kama vile yeye hawezi kukoroga, anatamani kusema ninyweshe, ninyweshe. Yaani anaona aibu. Akisha nywea, amesha kunywa chai akaweka kikombe ndi, ameshiba, utasikia hoya tayari, toa, toa, toa. Yaani kama vile yeye hajui vikombe vilivyotumika vinawekwa wapi. Anakaa pale nyumbani kama mdoli fulani hivi. Unapika chakula peke yako, kinaletwa hapo, ninawishe, nichotee, anakula. Wengine anaenda kulala, anakwambia naenda kulala, twende ukashushe neti. Yeye analala kama maiti iko mochwari. Yaani kama vile hawezi kushusha neti, hawezi. Yaani kila kitu ufanye wewe. Kwa sababu mentality, akili ya mwanaume inaamini mwanamke ni kifaa cha nini? Hivi lakini ni kweli ni vifaa vya kazi. Ndio maana hata mkilala asubuhi, usingizi yeye Tangulia kukata. Ameamka namna hii. Wewe unamalizia vidato form 1, form 2, form 4. Anakukatisha vidato vyako kwa sababu yeye kaamka usingizi umeisha. Hoya, hoya. Saa 11:30 tayari. Wewe, maji ya moto. Hivi yeye angeamuka akawasha jiko, akapasha maji akaoga yeye akakuwekea na ya kwako. Hivi wewe ukioga maji ya moto hayashuki mwilini? Hivi yeye kama amewahi kuamka akatengeneza chai ukaikuta kwenye thermos, huwezi kunywa, itachoma midomo. Hivi yeye akifanya ni kwa sababu mentality ya wanaume wanaamini mwanamke ni kifaa cha nini? Kwa naamini hata wewe ni kifaa cha kuweka mimba. Kwa kisha weka utasikia mimba yangu hiyo tunza, tunza. Yaani wewe kama kihenge fulani hivi. Unaenda leba unajifungua kwa mateso. Alafu yeye amekaa nje utafikiri nasubiri basi la Express au la nani linaondoka saa ngapi? Yaani utafikiri amekuaga umeenda toilet. Wakati mwenzake unateseka kule, unanena kwa lugha bila Roho Mtakatifu. Unaongea Kiingereza wakati uliishia la saba. Ili toto litoke salama. Mtoto anashazaliwa sio wako wako. Anamuuliza daktari, oya vipi? Huko. Anamwambia tayari. Mtoto gani? Wa kike. Mtoto gani? Wa kiume. Mtoto akishazaliwa wa kwake. Wewe kifaa cha kazi. Ndio maana katika watoto wote ulio nao kuna mtoto anaitwa kwa jina lako. Why? Aliyeteseka leba nani? Kwa nini katika watoto wote msigawane? Hata ukimuuliza mzazi hapa kuna mtoto anaitwa kwa jina mke wako. Atakwambia desturi inakataa. Kwa nini mfumo waliouseti ni sisi wanaume? Umetubeba sisi. Ndio maana watoto wote wanaitwa kwa majina yetu. Mimi na watoto watano. Baba kutangulia sio kufika. Yeye ni mzee ana wanne, nimemuovertake. Kwa hiyo katika hawa watoto wote wanaitwa kwa majina yangu. Mimi sikubeba mimba, sikuteseka. Mfumo unatubeba sisi wanaume tuishi luxury, nyie mteseke. Ndio maana hata mafundisho tunayowafundisha ni ya kututunza sisi. Utasikia mke mwema anaamka alfajiri. Kwani mwanaume akiamka alfajiri kuna shida gani? Kwa sababu aliyeandika ni mwanaume ndiye ameandika. Najua wanatheolojia tutapingana, watasema napinga neno la Mungu. Hapana, napinga maneno ya wanaume, sio neno la Mungu, maneno ya wanaume. Kwa sababu Mungu alisema nitakupa msaidizi, sio wa kumwachia kazi. Kwa hiyo sisi mfumo umetufavor. Na bahati nzuri tukawahi kuandika maandiko matakatifu, kwa hiyo tumeandika yakitubeba sisi. Ndio maana unasikia mwanaume mwenzetu aliyewahi akaandika akasema mwanamke mpumbavu anaibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Angeandika mwanamke, angesema mwanaume zezeta anamzesha mke wake kwa kumrundikia mikazi. Kwa hiyo kila mmoja angejibeba kulingana na. Kwa hiyo mfumo, changamoto mlionayo wanawake, mfumo haujawa upande wenu. Umewaweka kama nyie vifaa vya kazi na nyie mmekubali. Ndio maana hata bendi ikianzishwa wanaume suti, nyie tuchupi. Na nyie mnakubali, mnakata na tuchupi, wakati wanaume wamekula suti na nini, hamshituki kwamba sasa kwani si suti tukikata na suti viuno ndo havikati mpaka tuwe uchi? Mmeyakubali. Ukienda kwenye mahoteli wanaume wanaofanya mazoezi ni tai, suruali, wa binti vinguo hivi. Wanasema wewe unadondosha vijiko hovyo, una attract wanaume waendelee kuja kulala hapa. Kwa hiyo na wewe unakubali. Kwa hiyo ili ukombozi utokee, fikira zenu zibadilike. Mwanze kujikomboa kifikira. Muamini kwamba na nyie mkiwa kwenye nafasi yenu mna uwezo wa kufanya mambo. Leo hii wafanya biashara wakubwa hapa Arusha ni wanawake. Walipojikubali kwamba tunaweza kwenda Dubai, tunaweza kwenda China, tunaweza kwenda Kariakoo, tunaweza kufanya. Kwa sababu miaka ya nyuma mwanamke hata kufanya biashara ilikuwa shida. Kwa nini? Mwanamke usipokuwa na fedha, mimi kukutawala ni rahisi tu. Na sio kwamba hatutaki nyie, hatutaki wanaume wenu muwaheshimu, lakini mama ukiwa na hela hata mwanaume anakuheshimu kidogo. Ndio. Sasa wewe unaomba mpaka ya kiberiti, unafikiri kuna heshima hapo? Lakini kama una vihela hela na wewe anaamka asubuhi unasema gari yako ina mafuta, maana hapa na kidogo. Unamhesabia pia